Studioni na nao wataalamu wa masuala hayo ya ukataji wa miti, utunzaji wa miti, upatikanaji wa kawi na uchimbaji wa mafuta ninao hapa studioni, ambao tutakuwa tukiweza kuyazungumzia masuala yanayofungamana na uhifadhi wa mazingira na hali ilivyo kwa sasa hivi na baadhi ya hatua ambazo zimechukuliwa katika juma moja lililopita, tukizungumzia hatua ya Marekani. Ninaye studioni Kaluki Paul Mutuku ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Ken International ambaye yuko kule mwisho kulia kwangu, na vile vile ninaye Amos Wemanya ambaye ni mshauri wa kampeni kutoka Greenpeace Africa, na vile vile katikati yao yupo Salome Nduta ambaye ni mratibu wa Afrika wa masuala ya Oil Watch Africa. Nianze na Salome, hao wengine nitawapa nafasi baadaye. Salome, karibu sana kwa sababu ya ajenda wenyewe wanasema ama jinsia. Karibu sana studioni. Tukiona mikakati kama ile inafanywa kule kaunti ya Kilifi, kabla kuja kuingia kwenye mjadala wetu, inaleta motisha gani wazee wa kaya wakitaka kuhusishwa katika uhifadhi wa miti na mazingira na sio vijana tu kujifanyia kile wanachotaka wenyewe?
Kwangu ni jambo la kufurahisha kwa sababu tunajua wazee wanayo mafunzo ya kihistoria ambayo labda hayafunzwi kwenye shule, na hao wazee wa kaya kuja pamoja na vijana inamaanisha kwamba zile mbinu za kitambo ambazo wazee wetu walikuwa wanatumia, basi ni wakati wa kuzipitisha kwa wale vijana ambao wanakuwa, na hii itasaidia kuhakikisha kwamba hata kama sayansi inatumika, tukiunganisha na elimu zetu za kitambo na traditions zetu, basi tutaweza kulinda mazingira kwa njia ambayo inafaa.
Kwa kijana kama Kaluki, ni nyinyi mmelaumiwa kwamba nyinyi mnakimbia kukata miti kwa sababu mmepata, kule kwetu Kilifi wanasema amepata mchongo wa haraka upesi, lakini huku mtaani wanasema kuna dili limetokea. Kwa hivyo hawajali na hawatathmini athari za ukataji wa miti. Maanake mzee amezungumza kwamba zamani ungeambiwa usikate mgumo kama wewe umetoka eneo la Central, lakini sasa hivi unapata kila mti unakatwa. Hili linaletwa na nini? Vijana unawaambia nini hasa katika swala kama hili?
Asante, nafikiri niguzilie kule dadangu ameachia kwamba uwezekano ni kwamba tumeacha zile tamaduni ambazo ziliweza kuongoza jamii zetu, na kwa kawaida kitambo wazee wangekutana pamoja na vijana wenzao, vijana wao wanawaelimisha na kupitisha yale maarifa ambayo walikuwa wameyapata pia wakikua. Na kikuu ni kwamba mali asili ilikuwa imeheshimika sana, miti imeheshimika, hata wanyama wameheshimika. Umeona wakati huu kuna Gen Z, kuna millennials pia sasa ndio wenye tunaambia tuko na hiyo nguvu ya kukata miti. Ni kweli utapata shushu yangu akienda kukata miti ama mzee. Hivyo nafikiri ni vyema tusikize wazee wetu, tujue utamaduni wetu na umuhimu wa kulinda mazingira, kwa sababu tusipolinda mazingira tunakata mti saa hizi, inamaanisha kuna kijana mwingine atakuja kesho na atapata manufaa ya ule mti. Na mti ni zaidi ya kukata kuchoma makaa, mti ni zaidi ya kukata kutafuta mbao, mti ni zaidi ya kukata na kutumia kwa kuni za nyumbani. Kwa hivyo ni vyema kama vijana tujadiliane na wazee, jamii zetu, na tujiite mkutano kuhusu mazingira na ambavyo tunataka yale mazingira pia tuwapishe katika vizazi vijavyo.
Amos, mimi najua wewe ni mtu ambaye unatetea upatikanaji wa kawi katika jamii. Na upatikanaji wa kawi zamani na sasa hivi tofauti iko wapi? Maanake sasa hivi tunapata miti na katwa kiholela kwa sababu tofauti. Lakini zamani walikuwa wanatumia kuni na isingeathiri mazingira kwa sababu walikuwa wanajua ni kuni gani wanazozifuata. Tofauti ya zamani na sasa ni ipi? Na kwa nini mnasisitiza kwamba lazima tuondokee katika hii kawi chafuzi, tuangalie kawi ambayo inaweza kutumika mara nyingi zaidi, renewable?
Yeah, nianze kwa kusema kwamba mambo ambayo tunaangazia sasa ni kulingana na changamoto ambazo jamii zetu zinapitia kwa sasa, changamoto ambazo zimeletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Na ukiangalia misitu yetu huwa ina fanya kazi kubwa sana katika kustabilize mazingira, kustabilize climate yetu. Na wakati population inaendelea kuwa kubwa, unaona kwamba tukiendelea kuangazia kawi yetu kupitia kwa kuni kwa mfano, Tutaharibu misitu yetu. Na ukiangalia Afrika iko na uwezo mkubwa sana wa kawi ambayo ni safi, ambayo ni renewable, na tukikiwa tutaegeza katika hii kawi, tutasaidia jamii zetu kuweza kuendelea kupata nishati ambayo ni safi pasipo kuharibu mazingira, kwa mfano kwa kupitia kwa kukata misitu ili kuweza kupata kuni. Na ukiangalia pia kawi ambayo inaletwa na miti ama kuni ina madhara yake. Kuna ile inaitwa indoor pollution ambayo inaathiri afya ya wale ambao wanatumia hii kawi. Ingawaje kawi ambayo inaletwa na miti ni renewable, lakini iko na madhara yake, na tunaangazia kwamba wakati ambapo tunaongelea maneno ya kuegeza katika kawi, ni lazima tuangazie economy wide, kwamba tunaegeza katika kawi ambayo tu haitatumika kwa kupika ama kutoa mwangaza, lakini ni kawi ambayo inaweza tusaidia ili kuweza kujiendeleza. Ukiangalia jamii zetu saa hii zimeathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tukitumia kawi ambayo ni safi inaweza saidia hizi jamii ili kuweza kudhibiti changamoto ambazo zinaletwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Huyu ni Amos Wemanya, ni mshauri mkuu kutoka shirika la Greenpeace. Ninaye pia Salome Nduta na Paul Kaluki ambao tutakuwa tukipiga gumzo katika jisaji moja lijalo kuhusiana pia na mkataba wa Paris kama inavyosema chini hapo ya runinga yako, kwa sababu ni mkataba mmoja mkuu sana ambao ulitiwa sahihi kule Paris. Lakini je, katika hiyo COP 21 yale yaliyoafikiwa pale yameanza kuafikiwa ama bado tuko mbali na pale tunapolenga kuelekea? Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kujadili hayo yote kwa kina. Dakika moja baada ya saa 6 adhuhuri, karibu kwenye mjadala pevu ambapo tunataka kuangazia masuala ya mabadiliko tabia nchi na mazingira na umuhimu wake, tukiangazia mkataba wa Paris uliotiwa sahihi kule Paris katika COP 21. Najua wengi wanajiuliza mkataba wa Paris una maana gani kwa mimi Mkenya wa kawaida, lakini ni mkataba ambao unalenga kupunguza nyuzi joto na vile vile ukizitaka baadhi ya nchi kuweka NDCs, yani yale mambo ambayo watayafanya kuhakikisha kwamba wanapunguza makali ya mabadiliko tabia nchi. Na ukumbuke kwamba mwaka huu mataifa haya yatakuwa yanatengeza upya NDCs zake na kuziwasilisha kule Brazil baadaye mwezi Novemba kuhakikisha kwamba zinapigwa msasa. Lakini za awali zilipotengenezwa, wengi walisema walitafuta wataalamu wa kimataifa wakaweza kuwatengezea zao ambazo nyingine zilikuwa hazilingani na mataifa hayo. Wakati huu mataifa yanatengeza NDC zake wao wenyewe. Lakini je, zitaweza kufikia hapo iwapo bado kuna vikwazo kutoka kwa baadhi ya mataifa ambayo ni mataifa chafuzi, nikisema kama vile Marekani, Uingereza na Uchina, ambazo ni mataifa yaliyoendelea na yanafanya uchafuzi mkubwa kupitia viwanda vyake ambavyo bado mpaka sasa hivi vinatoa moshi mkali na kutafua mazingira, tukimaanisha kwamba kunalo swala ambalo linafaa kushughulikiwa kwa dharura. Antonio Guterres ambaye ni mkuu ama ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, katika kauli zake za mwaka uliopita alizungumzia haja ya mataifa kuweza kujituma zaidi kuhakikisha viwango vya nyuzi joto vinaweza kushuka kwa sababu hali ilivyo sasa hairidhishi. Nianze na swali hilo kwa wageni wangu studioni ambao tayari nilikuwa nimewatambulisha. Je, unadhani Amos, hali ilivyo sasa ya kuweza kupunguza nyuzi joto katika mataifa ipo sawa?
Haipo sawa kwa sababu hata ukiangalia mwaka jana 2024 ulikuwa mwaka ambao uli register kiwango kikubwa sana cha joto ulimwenguni. Na ukiangalia wachanganuzi wanasema kwamba ukiangalia yale malengo ambayo yamewekwa na mataifa yote ambayo ni wanachama wa Paris Accord, inatuelekeza katika njia ambayo kuelekea mwisho wa karne hii tutakuwa tumekuwa na joto duniani imeongezeka na zaidi ya 3.2. Na ukiangalia ule mkataba ambao wa Paris unasema kwamba mataifa ni lazima yaweke malengo ambayo itadhibiti kiwango cha nyuzi ulimwenguni chini ya 1.5 degrees. So tuko katika mrengo ambao unaweka jamii zetu katika hali ya hatari. Na ukiangalia hata hapa Afrika ama Kenya, tayari changamoto za mabadiliko ya tabia nchi ni kubwa mno. Ukiangalia wakati tunatarajia mvua, inakuja mvua ambayo ni ya mafuriko ambayo haiwezi kusaidia hata wakulima wetu. Kwa hivyo ni vema kwamba mataifa yaweze kuongeza haya malengo ili kuweza kudhibiti changamoto ambazo zinaweza kuwa zinaletwa na mabadiliko ya tabia nchi tukiendelea hapo mbele. Ndio sababu ni muhimu kwamba tukuwe na ile inaitwa ambitious NDCs wakati mataifa yatakuwa yanapeana haya malengo. Kwanza sio mwisho wa huu mwaka, ni hii kiwango cha hii mwaka, early 2025.
Miaka 10 baadaye, baada ya mkataba wa Paris ambapo tulikuwa tunalenga kupunguza nyuzi joto. Paul, nitakupa nafasi uweze kutuchanganulia mkataba wa Paris unasema nini kwa ufupi tu, lakini Salome, miaka 10 baadaye unadhani tumepiga hatua ngapi mbele, ngapi nyuma?
Mwanzo kupiga hatua mbele kwangu nafikiri ni ile mikutano tunafanya kila mwaka, tunakutana, tunakubaliana mambo. Utekelezaji ndio unaturudisha nyuma. Nitoe tu mfano, katika COP28 tulipokutana, mazungumzo yake matokeo yakawa kuna fedha ambazo zitatolewa. Tulikuwa tufuatie hii na kutengeneza bodi ambayo itaelezea hizi pesa zitakapotolewa zitagawanywa vipi. Tunapozungumza, sidhani bodi iko active. Pili, tumekuwa tukitengeneza NDCs kwamba kila nchi inasema hii ndio shughuli ambayo tutafanya kuhakikisha kwamba tumebaki katika ama chini ya 1.5. Lakini kuweka mikakati bila kuweka fedha inamaanisha hakuna utekelezaji. Kwa hivyo kwangu pendekezo ni kuwa kuwe na mikakati ya kupunguza na vile vile tuweke fedha. Fedha zitatoka wapi? Tuna hizi nchi ambazo zingine umezitaja, wao ndio wachafuzi wakubwa, wao ndio wanapata faida, lakini ikifika ni wakati wa kutenga pesa wanajiondoa. Utajiondoaje? Umechafua na haulipi fidia kwa wale ambao wanaumia. So hata tuendelee kukutana, tuweke mikakati na hatuweki pesa, kazi ni kutoroka. Tunapochafua basi tutakuwa tukirudi nyuma. Na huo ndio wasiwasi mkubwa. Mikakati iambatane na fedha na zisiwe ni fedha za debt ama deni ambayo tunapewa. Tunaomba ziwe ni fedha ambazo zinakuja kulipa uchafuzi ambao ulifanyika.
Wengi wamesema NDCs, Paul, wamesema NDCs, wamesema LD, lakini huu mkataba wa Paris ni nini? Kwa Mkenya tu, kwa ufupi tu, mkataba wa Paris ni nini? Maanake miaka 10 toka utiwe sahihi kule Paris mwaka 2015 mpaka sasa hivi kuna mtu haelewi tu akiambiwa mkataba wa Paris. Hata sitaki kurudi kwa Kyoto, tuanze tu kwa Paris ambapo ndio kwenye shida zote hizi.
Mkataba wa Paris ni mkataba ambao ulikubaliwa katika mji wa Paris kule France, na unaongelea malengo ya maendeleo endelevu ambao kama nchi zote duniani zinapasa kuyazingatia, ndiposa tuweze kuishi maisha bora na kuhakikisha mazingira yetu yako salama kufikia mwaka wa 2030. Na huu mkataba uko na malengo kama 17 na kutoka hifadhi ya mazingira, kulinda no poverty, health, education, hivyo vyote.
No poverty, mambo mengi tu.
Hivyo kusema kuna kiwango ambacho mwananchi wa kawaida anaweza akafanya matendo yake ndio aweze kusaidia mazingira. Kuna yale mambo ambayo kiongozi hata katika politics wanaweza pia wakafanya ndipo sasa tuweze kulinda mazingira yetu, na pia kuna mambo ambayo investors wanaweza wakafanya ndipo tupate hizi pesa dadangu ameongelelea, ndio ziwezeshe hii maendeleo endelevu yatimie katika mwaka wa 2030.
Marekani imetishia kujiondoa ama ishajiondoa, maanake ametia sahihi ya utendaji kama rais kwamba tumejiondoa katika mkataba wa Paris. Kuna mataifa 196 ambayo yametia mkataba huu. Kujiondoa kwa Marekani kuna maana gani kwa nyinyi ambao ni wanaharakati wa mabadiliko tabia nchi?
Kwanza ikumbuka kwamba United Nations ama makubaliano ya mataifa maitwa nini?
Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa. Vile wanafanya zile decisions zao inakuwa ni consensus based. Hivyo kusikia kuna 196 parties, tuseme ni wote 195 wamekubali na mimi mwenyewe nimekataa, inamaanisha mjadala utaenda mbele. So hivyo inakuwa ni tatizo kubwa sana kwa mambo ya diplomasi, lakini niseme ya kwamba ni vyema kuweka national interest kwanza, hizo hatupingi hilo. Kwa hivyo on that we are like ni sawa waweke nchi yao kwanza, lakini America imeweza ku contribute sana katika carbon emissions. In fact, nafikiri wameongoza dunia mzima. Na wamekuwa wameendelea mpaka saizi, kila mtu anataka ndoto yake ni kwenda pale America, sababu wameendelea kuendelea kutoka kuchimba na kuchoma mafuta, coal na hizo vitu vyote. Kwa hivyo kujitoa kwao, niseme kwanza ni aibu kubwa kwa kidunia. Wale ni kama wale maadui wa climate wenyewe ndio wamecause climate change. Hivyo decision yao ya kujitoa itaathiri sana dunia. Umeona kama hata mambo ya afya wanatoa pesa za kiafya, climate financing wanatoa zile pesa. Kwa hivyo inakuwa na ile ripple effect kwa kimombo. Kwa hivyo kwangu mimi nafikiria hiyo ni hatua ambayo haina fikra za maendeleo endelevu tangia 2030, na wajitoe ni sawa. Kauli ya mwisho ningesema ni ya kwamba pia inakuwa, for lack of a better word, disappointing. Ile tunakuwa katika wanaharakati tunangoja kila miaka 4, hatujui Amerika itakuwa ndani ama itakuwa nje. Kwa hivyo huu mchezo wa panya na paka pata potea inakuwa inatuchosha pia. Hivyo kama wameamua watoke, watoke na watoke mara moja, lakini ingekuwa ni jambo la busara zaidi wakae ndani na wafanye jambo lao la kufinance climate, ndiposa mataifa yetu ya Kiafrika na developing world iweze kupata haki yao, tupate pesa za kuwekeza katika miradi ya kutukinga dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wasipo, nafikiri tutaendelea na ule mchezo wa panya na paka na tutakuwa na mazingira mabovu niseme katika 2030.
Mabovu, ndio mazingira mabovu. Amos, naona unataka kukurukia. Kuwepo kwa Marekani ndani kumetusaidia popote katika kukabiliana na mabadiliko tabia nchi, ama huyo ni mwenyeji yupo, lakini hata mwenye mgeni hafaidiki na chochote. Tajiri yupo, lakini maskini bado tu anatembea vile vile na malapalapa.
Ya, itakumbuka kwamba huku kujiondoa kwa Marekani katika uwajibikaji wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi si mara ya kwanza.
2017 amefanya uamuzi huo.
Hata kabla ya hapo, Kyoto Protocol, wakati walikubaliana 1997 kwamba mataifa ambayo imechangia pakubwa iwajibike katika kufuata suluhu kwa mabadiliko ya tabia nchi. Wakati Bush administration ilikuja 2001, wakajiondoa katika Kyoto Protocol. Tumeona pia immediately baada ya mkataba wa Paris, Trump akaingia wakajiondoa. Hii ni mara ya tatu tumeona Marekani ikikosa kuchukua uwajibikaji katika kupata suluhu kwa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo hii inatoa nafasi mwafaka kwa mataifa mengine na regions zingine kama vile Afrika kuweza kuchukua uongozi wa kidunia, kuonesha kwamba tunaweza nawiri, tunaweza
Jiendeleza, ndio.
jiendeleza kupitia kwa njia ambayo si ya kuharibu mazingira, kwa njia ambayo haitachangia pakubwa katika kuharibu na kuleta mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo Afrika iko na uwezo. Tuko na kawi safi ambayo ni safi katika dunia mzima, kubwa sana, kiwango kikubwa iko Afrika. Ni vile tu vile dadangu amesema, kuegeza, tunahitaji resources ambazo lazima ziegezwe katika huu uwezo ili ziweze kuwa zikinufaidi watu wetu na kuweza kutoa nafuu kwa wale ambao Wanaendelea kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. So hii ni nafasi mwafaka kwa mataifa mengine yakiwemo EU, yakiwemo nchi kama Uchina, ikiwemo Afrika kuchukua uongozi katika kupata suluhu kwa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa hivyo nasema tubaki kwa China and the 77.
Wakati Amerika inavuta miguu na kujiondoa katika haya masuala ya kushughulikia na kupata suluhu kwa mabadiliko ya tabia nchi, unaangalia Uchina inajenga teknolojia yake ya renewables. Ukiangalia saa hii teknolojia ya renewables haswa sana imekuwa developed kule Uchina, na sasa Uchina itakuwa na advantage kubwa sana kuweza kuwa ikisambaza teknolojia ambayo ni safi ulimwenguni. Kwa hivyo haya haitadhuru tu uchumi wa Amerika na nchi ambazo zinaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, itadhuru pia uchumi wa Amerika kwa sababu hawatakuwa wakicompete na nchi zingine ambazo zinaweza chukua hii nafasi na kuegeza katika teknolojia ya siku zijazo.
Nianze kwa kupokea hisia zako Salome, kwamba ulipokea vipi kwanza hatua hiyo, na unadhani kwamba hatua hiyo iliyochukuliwa na Marekani ni ya kujipenda Marekani ama ni ya kumwathiri ulimwengu mzima? Maanake umekubalia na umeridhia kwamba yeye ni mmoja wa wachafuzi wakubwa ama chafuzi namba moja duniani.
Kwangu nilipokea kwa furaha kwa sababu ni wakati mwafaka wetu kuanza kufikiria sisi huwa tunabebwaje katika mazungumzo ya tabia nchi. Kwa sababu kama mchafuzi mkuu ataamka siku moja na amue amejiondoa, hajazungumzia swala la fidia, actually kile alisema ni kwamba wataendelea kuchimba mafuta.
Nilikuwa naja hapo,
Huyo ni mtu ambaye anawaonyesha kwamba amewadharau kabisa na hakuna kitu mnaweza kufanya. Kwa hivyo kwangu ni wakati muhimu haswa sisi Afrika tujiite. Unajua yule amesema vijana wajiite kwa mkutano. Ni wakati wa Afrika kujiita mkutano, kwa sababu kweli ni kwamba sisi ndio tunaathirika kabisa na sisi ndio tunachafua kidogo tukilinganisha na Marekani na nchi zingine, hasa zile tano kuu ambazo zinachafua. So tusipojiita tuzungumze ni nini tunataka, hata tukienda kwenye zile meza za mazungumzo huwa tunaambiwa. So kwangu furaha ilitokea kwa sababu ni wakati mzuri sisi kufikiria ni nini tunataka, ni nani akuna sisi, ni vipi tutashirikiana naye. Upande wa pili, kujiondoa kwa Amerika kumewacha wengine wengi, na bila shaka kutaibuka wengine, kama vile anasema nchi zinatengeneza teknolojia. So kuna nchi zingine zitaibuka na zitachukua hiyo nafasi, na huenda ikawa zingine hata zitatoka hapa Afrika. So kwangu ni kujiuliza tunataka nini, nani ako nasi, ni vipi tutashirikiana. Singetaka sana tufikirie Amerika imejiondoa kwa hivyo tutaumia. In fact, sahii kuna mjadala wa ecocide law. Je, huu mjadala unaweza kusukumwa na nchi ambazo zimebaki hivi kwamba wakati mmoja tutawachukulia hatua? Wasidhani tu watachafua na kujiondoa kwa sababu wana hela na uwezo. Tukiungana pamoja, nafikiri tunaweza kuwafanya wakuwe accountable.
ndio lile swali niliuliza pembezoni nje ya kamera, Kaluki, kwamba je, ni manufaa kwa Marekani kujiondoa kwa sababu sasa hivi yeye akija kwenye majadiliano huja na takriban negotiators 200 na akahakikisha kwamba hakuna kinachosonga, kwa sababu yeye negotiators ako nao kila mahali. Kama ni kwenye mambo ya kawi ako hapo, mambo ya maji yuko nao, mambo ya kilimo yupo nao, mambo ya methane ako pale. Hivi akijiondoa katika huu mkataba ni kumaanisha ametoa nafasi ya mataifa kusonga, manake COP 20 na COP 30 sitamtarajia kwamba atakuwa Brazil kutetea Marekani. Itakuwa ni watu wengine kuweka ajenda wanazozitaka bila Marekani kuweka vikwazo.
Nafikiri vile Salome amesema ni muda mwafaka sana saizi kwanza Afrika ijitambulishe kama Kiongozi katika mambo ya mazingira na pia uhifadhi wa misitu. Tumeona haswa tukienda katika COP30, swali kuu itakuwa kuhusu indigenous rights, mambo ya misitu na pia land rights, najua. So hivyo Amerika inajitoa, nafikiri inakuwa ni muda mzuri sana si wenyewe tujipange, alafu tuweke mikakati mbele. Afrika tutaenda kule kubega, watu tutaenda kule kuonyesha hivi ndivyo tunafanya, hivi ndivyo tuko na natural assets na tungetaka hivi. Kama ni China, Uchina inaleta teknolojia, basi tufaidi si wenyewe. Kama ni Ujerumani inataka kuja kuwekeza miradi yao, isiwe ni wanaleta watu wao wanakuja na pesa zao zinawafaidi wale. Hapana, tukienda kule iwe ni nafasi njema ya sisi through the Africa Group of Negotiators, our civil society organizations in Africa na pia wanaharakati kama sisi, tuende na sauti moja nzito ambayo Afrika italeta uongozo na tujiekee resources ambazo pia tunaweza tukakuja nazo to invest. Mwisho, nafikiri tukienda katika hizi conferences tunaenda kama tunaomba pesa. Na mimi inanitamausha sana sababu nafikiri Afrika iko na uwezo wote, Kenya ina uwezo wote, tuko na mali asili. Hivyo nafikiri mjadala unapaswa ubadilike. Ameongelea kuhusu ecocide law. Ni mbinu zipi tunaweza tukaekeza ndiposa tuonekane kama pia tuna ile commanding power. Unaona? Tunaongelea about China and the G77. Afrika inawezaje ikachukua uongozi? Tukienda pale unapata kuna mtu ana negotiate kwa loss and damage. Hii new quantified collective goal, kuna watu wana negotiate kuhusu adaptation. If we can do that in Africa, sorry to use English, nafikiri tutaendelea zaidi na Afrika itapata ile nafasi ya kudirect ni vipi tunataka kuelekea katika maendeleo endelevu tangia mwaka 2030.
Haina shida. Amos, umezungumzia sana kubadilika na kuanza kukumbatia kawi safi na Afrika ambayo katika ardhi yake tunaamini kwamba tuna kawi safi na kawi endelevu ambayo inaweza kutusaidia. Lakini Marekani imetuambia tuna dhahabu nyeusi ambayo tunafaa kuitumia sisi wenyewe, ambayo Afrika pia iko nayo, Kenya mojawapo. Je, pia tuanze kurudi pia sisi, manake kama wao wamechafua na wamekataa kujituma, mbona sisi pia tusitumie mafuta? Hili swali nakumbuka nikimuuliza Salome mahali kidogo anifukuze, lakini atalijibu tena pia leo. Je, pia sisi turudi katika dhahabu yetu nyeusi?
Ukiangalia hapa Afrika, mambo ya mafuta, mambo ya makaa ya mawe, mambo ya gesi si mpya. Nchi za Kiafrika kunazo ambazo zimekuwa ziki-exploit mafuta. Mojawapo ni mingi sana, mojawapo ya nchi kubwa duniani ambazo zimekuwa ziki-exploit mafuta, 5 ni za Kiafrika. Na ukiangalia hizi nchi, haya mafuta hayajasaidia hizi nchi kuweza kujiendeleza. Haya mafuta pia hayajasaidia hizi nchi kuweza kupata umeme kwa jamii ambazo ziko katika hii nchi. Instead, haya mafuta yameleta changamoto sana katika hizi nchi. Utapata kwamba mingi za nchi ambazo ziko na mafuta Afrika ziko na vita.
Ndio.
Ukienda kwenye jamii ambazo mafuta yanatolewa, unapata kwamba mambo ya haki za kibinadamu yako juu sana. Wameathiriwa, mazingira yameathiriwa. Kwa hivyo mafuta hayajasaidia Afrika kujiendeleza, hayajasaidia Afrika kupata umeme. Makawi ya mafuta na kawi ambayo yanaletwa na kama sources kama makaa ya mawe na gesi imewacha mamia ya mamilioni ya Afrika bila umeme. Imewacha Afrika katika giza, imewacha Afrika katika hali ambayo tunategemea nchi zingine za nje. Kwa hivyo ni wakati mwafaka Afrika ifikirie mbele zaidi ya haya kawi ambayo inatolewa, nishati ambayo inatolewa na mafuta, ili kuweza kujisaidia kuendelea. Na vile tumesema ni wakati mwafaka sana wa Afrika kutofuata nyayo za wengine. Kila mara huwa tunafuata Amerika inafanya nini, EU inafanya nini. Ni wakati Afrika ichukue uongozi wake kulingana na matarajio yake, kulingana na mahitaji yake. Na hivi sasa vile tunazungumza, kuna mkutano, kongamano kubwa sana ambalo limeisha pale Dar es Salaam la kuzungumzia mambo ya kawi Afrika.
Ndio.
Lilikuwa liko dubbed Mission 300, kwamba kufikia mwaka wa 2030 Tunataka tukue tumeunganisha Waafrika milioni 300 katika umeme kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuwa kuunganishwa katika umeme. Mazungumzo kama haya ni ya maana sana, na ni vizuri tupate mwelekeo ambao utasaidia Afrika kuweza kuwa ikisaidia jamii zake kujistawi na kujiendeleza na kuweza kudhibiti makali ambayo yanaletwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Miaka 50 baada ya ukoloni, Donald Trump amesema hivyo. Bado sisi tunalia msaada, ilhali tuna gesi, tuna mafuta, tuna mkaa ambao tunaweza kuutoa. Mbona tusikumbatie hiyo badala ya kungojea kurudi katika renewable energy ambayo pesa yake hatuna? Maanake NDC zenyewe kuzitekeleza tunalia kwamba hatuna pesa ya kuzitekeleza zote kikamilifu.
Mwanzo nitasema hivi, ni muhimu sana kila wakati kujifunza kwa kosa likitokea. Wakati huu Afrika inafaa iwe ikijiuliza maswali kama mbona miaka 50 mmekuwa mkichimba mafuta na ukirudi hakuna faida kwa yule mwananchi, hakuna faida kwa nchi yenyewe. Shida imekuwa ni nini? Na tukiweza kupata jibu sahihi ya hilo swali, basi tuanze kuchimba. Kama hakuna jibu sahihi, hakuna haja ya kuchimba, kwa sababu vile mwenzangu amesema, nchi ambazo zimekuwa zikichimba hapa Afrika ni kati ya zile nchi ambazo ni maskini kabisa. Kuna adhari zingine ambazo zinatokana kutokana na uchimbaji wa mafuta ambazo zinaegemea upande wa chakula. Unapata mashamba yameharibika kabisa, na chakula ndicho kile kitu ambaye kila binadamu anahitaji. Yale mafuta tukichimba, hasa hapa Afrika, yote huwa yanaenda. So tumepeleka rasilimali zetu, hakuna faida ambayo inarudi, na tunaathiri wananchi wetu, wanakosa hadi chakula. Na hao wananchi ndio rasilimali upande wa utendaji kazi, kwamba if mwananchi hali vizuri, hali yake
Ya afya, anadhoofika kiafya, ndio.
anadhoofika kiafya, kumaanisha huyu mtu hawezi kufanya kingine chochote cha kuleta faida. Kwa hivyo tunaambiwa mafuta yataleta faida, lakini mafuta, uchimbaji wa mafuta yanaleta umaskini mara ngapi?
Mbili.
Mara mbili. Mumepeleka rasilimali, mumedhoofisha afya ya wananchi, mumeharibu mashamba hivi kwamba hamuwezi kuza chakula. Kwa hivyo mimi msimamo wangu ni ule ule, kabla hatujafikiria kuchimba, tumejifunza nini ambacho kitatufanya tujue faida ya mafuta, kwa sababu kile ambacho tumeona kila wakati ni madhara. Madhara ni mengi kuliko faida. In fact, ukiniuliza faida sina hata moja, lakini ukiuliza Trump na wenzake wanazo faida nyingi, ndio sababu wanasema waendelee kufanya nini? Kuchimba. Kwa hivyo kabla kama Afrika hatujaamua tuchimbe tusichimbe, tujiulize faida ni zipi na hatujazipata kufikia sasa. Kwa hivyo kawi safi ndio njia ya kuelekea, kwa sababu ukiangalia madhara hayapo.
Ameng'ang'ana kwamba itakwamua minyororo ya ugumu wa uchumi ambao umewakumba wa Marekani. Hivyo akiwaambia pia nyinyi wa Afrika nendeni mchimbe mafuta yenu.
Nafikiri ulisema umefanya research yako kidogo. Nitakutuma uangalie ni maeneo mangapi kule Amerika ambayo hayana umeme, na wamekuwa wakibeba mafuta yetu, wanaambiwa waendelee kuchimba, kwa sababu pia hao wanafaa wajiulize. Unajua maskini hawako tu hapa kwetu, tunapewa picha nzuri ya Marekani, lakini kule pia kuna maskini ambao wameona athari za tabia nchi na ambao wengi wao hawapati nafasi za kuzungumza kuelezea athari ambazo wamezipata.
Tumeona hata vimbunga hivi majuzi, tumeona wildfires zikitokea California. Kwa hivyo athari mabadiliko ni hali halisia katika taifa la Marekani.
Kabisa.
Lakini kando na hilo, amezungumzia Kaluki swala la kuondoka pia katika, manake anapochimba mafuta ni kwamba anaondokea magari ya elektroniki, anarudi katika magari ambayo yamekuwa akitumia petroli na diesel hayo.
Ule mkataba ambao pia uliwekwa kwamba sasa hivi mataifa yaanze kuondoka yarudi katika kutumia magari elektroniki. Ukiingia London sasa hivi huwezi ingia jijini London na gari ambalo linatumia diesel ama petrol, lakini unaona kwamba Marekani inarudi nyuma hatua kadhaa ambazo tulikuwa tushasonga mbele, akisema kwamba mikataba hii ya Paris, Kyoto inalenga kumnyanyasa Marekani na wala sio kumfaidi Marekani.
Lakini tujiulize, Marekani anafaidika kwa sababu anatumia, amesema anatumia ile kawi kupeleka kule, wanawekeza ndio wa produce energy, ndio isustain economy yao. Kwa hivyo nafikiri, na ndio nilianza kusema hivi, ni vyema Trump ajitoe na atoe Marekani. It's okay kuwa na ile national interest kwanza, lakini ajiulize repercussions ya ile national interest kwa dunia na hata kwa wananchi wake itakuwa vipi. Itawezekana after hii miaka 4 ambayo ataongoza, itakuwa changamoto kubwa sana kwa Marekani kurudi katika mkataba wa Paris Agreement. Na ukumbuke saa hizi tuko 2020, oh my goodness, 2025, tuko na chini ya miaka 5 kuona malengo ya maendeleo endelevu yametukisha vipi.
2025.
Kwa hiyo kwangu ninahuzunika sana kuhusu taifa la Marekani na naona ni kwamba kuna uongozo wa kitoto. Tunahitaji uongozi ambao utakuwa ni ile wa machua na viongozi wanajua decision moja ina affect wengi zaidi. Akisema natoa electronic cars, nakwambia ameshasema ndugu yangu Amos, China iko pale, Ujerumani uko pale, najua hata Afrika tuko pale, tumejaribu na Mobius na najua kuna vingi ambavyo vitakuja. Hivyo ni opportunity yetu. Trump akitoka, let's not Trump down with him. Tuone hii kama nafasi kuu ya sisi tuwekeze, na pia tujiulize kama Afrika, kama Kenya, ni mbinu gani tunaweza tukawekeza katika hata masomo yetu, katika research yetu. Isikuwe tunasoma tu yale mambo tulipewa na wakoloni, tuende pale tukakua kwa white collar jobs. Hapana, tufunze watoto wetu, vijana wetu jinsi ya kutengeza mitambo, jinsi ya kutengeza magari, jinsi ya kuripea hata hizi technology. Ameongelea kuhusu kawi safi. Hii kawi na hizi minanda ikiharibika, tutakuwa tunapeleka tena Amerika ama kupeleka China ndio ikazingatiwe? Hapana.
Kumaanisha nazungumzia swala la ubadilishanaji wa teknolojia na elimu ya teknolojia. Ni swala ambalo pia limekuwa na mvutano mkubwa sana katika mazungumzo haya ya COP ambayo ni ya Conference of Parties, lakini halijaweza kupata mwafaka halisia. Lakini nitakuja kumuuliza Amos Wemanya kuhusiana na masuala hayo, na je, kuondoa magari yale ya elektroniki ambayo yameanza kuletwa Afrika kwa wingi, je, tutaweza kumudu ikiwa Marekani wenyewe wamesema hatutaki? Kumbuka kwamba Tesla, gari ambalo linatengenezwa Marekani, ni elektroniki, lakini yameondolewa Marekani. Itakuwaje hiyo hesabu inaingiana kweli ama ni 0 + 0? Tutajua. Tupate pumziko fupi.
Furahia chapana Daka Mamili. Daka laki yako na 20 bob pekee. Changamka, win cash every 20 minutes. Multiply pesa yako times 5,000 kila draw. Shinda bonus prize chungu nzima ndani ya Daka. It's easy. Cheza Daka Mamili na 20 bob to 2,000. Paybill 440440. Account KTN. Win cash direct to your phone every 20 minutes. Cheza Daka.
Do you want some sugar? How about some spice?
I'm back with a little sugar and a little spice.
Get ready to indulge in the perfect blend of sweetness and sass.
Buckle up and let's have some fun because life is hard enough.
Sugar and Spice is back, and it's a little sweet and a little spicy.
The event that you work for a company that doesn't have any stringent measures on office romances, then what do you do? Take the plunge? Why do many ladies like dating older men? You believe that once a cheat, always a cheat? It's not as easy as it seems. It's not a yes.
Tune in every Monday to Friday from 10 a.m. to 2 p.m.
This is 94.4 Spice FM. You're tuned to Sugar and Spice with Yolanda Mulwa for everything fun, funky and fresh.
Arrow Dynasty faces turmoil following the mysterious disappearance of a house help years ago. Now, four relatives disguise themselves as servants, seeking revenge and answers.
Doña Sheila. I promised this to Rita.
Will their plan succeed, or will they be exposed and vanish too? Catch Dirty Linen every Monday to Friday at 6 p.m. and unravel the mystery.
Hai, unataka niseme mwizi?
Hapana, tafadhali.
Utalipa mimi na nini?
Drama, fun, and laughter come alive every Wednesday at 7:30 p.m.
I am not a woman.
Ni nini tena Nyabuto? Ni nini umekasirika?
Join us at Hullabaloo Estate to discover the true meaning of love thy neighbor. Or maybe not.
Bob Francis, Bob Collymore na Bob Marley ni mabro.
Step into Njoro's world every Thursday at 7:30 p.m. while he navigates life in Nairobi as an educated taxi driver.
Kupeleka steering hivyo left na right ni kazi ngumu.
New week, new deals, only on shop.digger.
Convenient and reliable shopping is just a click away on www.shop.digger. Join Yolanda Mulwa every Saturday at 6:30 p.m. as she showcases new arrivals and exclusive discounts.
Who doesn't want to have fun shopping while saving money?
Only on KTN.
Okay, tangu nijifunze kushona viatu, nimeinspire wengi. Nikiwa online nikaona hizi advert ya KCB Foundation, governor aliadvertise, akasema let me go try. Mimi nikapigiwa simu na manager wa Kitani Vocational Training Center. Nikamwambia Mercy, uli qualify kwa nini kuwa sponsored by KCB Foundation in partnership with Elgeyo Marakwet County. Mimi nikaambiwa pia ukienda shule itakuwa free accommodation, chakula utakuwa unagharamikiwa na shule. Okay, fine. After kupitia program ya Tujiajiri, nilikuwa empowered as a youth. So niko sahi prepared, at least nitakuwa na mashini itaniproducia large number of shoes. Wengi nataka kuwa na duka kubwa na employment. Nataka kuemploy vijana wengi.
Karibu katika sehemu ya mwisho ya kuzungumzia mjadala huu. Kabla niondoke, nilisema nitamhusisha Amos kwenye mzungumzo ambayo yeye amekuwa toka kipindi hiki kianza akizungumza, lazima sisi wenyewe tuchukue mkondo, tuwe mbele ya safari hii. Kama wengine wameamua kwenda nyuma ya foleni, sisi tutaongoza foleni hii ya kuelekea kwenye safari salama. Amos, mataifa ya Afrika yameanza kukumbatia matumizi ya magari ya elektroniki, vifaa vya elektroniki, lakini pia vina ughali wake. Tukiona mataifa ambayo yana kampuni kama Tesla na yao yenyewe wanaanza kusema kwamba wacha turudi kwa magari ambayo ni ya kutumia fossil fuels. Hii inatumaanishia nini sisi wa Afrika ambao ndio bado tunachangamkia magari ya elektroniki?
Ukiangalia magari ambayo yanafueliwa na umeme ya elektroniki yanatoa nafasi mwafaka kwa Afrika kuweza kuwa kiongozi na kujiendeleza mbele. Ukiangalia mataifa mengine kando na Marekani yamepitisha sheria ambazo zinasema kwamba kufikia mwaka wa 2035 lazima wakuwa wameondokea magari ambayo yanatumia mafuta. Hili linamaanisha kwamba Afrika isipofikiria mbele tutaendelea kuwa dumping ground ya wengine. Lakini tukiweza kuegeza katika magari ambayo yanatumia elektroniki hapa Afrika, si lazima tu kuagiza kutoka nje, tukuwe tunaweza kuyaunda sisi wenyewe, kwa sababu tuko na rasilimali ambazo zinaweza kutuwezesha sisi kuunda haya magari hapa Afrika. Kitu ya kwanza ni kwamba yataleta ajira Kwa Waafrika wengi. Kitu cha pili, itatusaidia kuegeza katika kawi ambayo ni safi, ambayo itakuwa ikisupport haya magari ya elektroniki. Na hii kawi haitakuwa tu ya magari peke yake. Ukiangalia watu wengi Afrika hawana access kwa umeme. Ikiwa tutaegeza katika umeme ambao utasaidia kuunda magari ya elektroniki na kupawa haya magari ya elektroniki, tutakuwa tunasaidia pia kuweka katika infrastructure ambayo itasaidia watu wengi kupata umeme kwa matumizi mengine, yakiwemo matumizi ya kinyumbani for clean cooking, matumizi ya kuendeleza production wakati ambapo kwa mfano tuko na kiangazi, ili kilimo chetu kiweze kuwa kiendelee mbele. Kwa hivyo Afrika lazima ikuwe na malengo ambayo ni ya juu zaidi. Tusiangalie manufaa ambayo yanakuja ya ambayo ni short term, tuangalie manufaa ya long term ambayo yatasaidia uchumi wetu, ambayo yatasaidia watu wetu. Na hii iko katika nafasi ambayo ni kuiwegeza katika teknolojia za usoni, what we call future technologies. Na teknolojia za magari ya elektroniki ni teknolojia za usoni, kwa sababu dunia mzima imeona kwamba mafuta yamechangia pakubwa katika kuleta shida na adhari ambazo zinaletwa na mabadiliko ya tabia nchi, na ni wakati nchi zote ziweze kuwa zikiondokea kawi ya mafuta na kuelekea katika kawi safi, na hili linaunganisha pia katika usafiri wetu.
Teknolojia hii sisi hatuna, ni teknolojia ambayo tunategemea kupewa kutoka kule nje, na ni swala ambalo wenyewe katika matamshi yao ya masuala mnaita transfer of technology. Hili tumefikia wapi? Litawezekana kwa sasa hivi ama inabidi sisi wenyewe tuanze kujibunia vitu vyetu wenyewe?
Ukiangalia unajua ulimwenguni pia hatuwezi ishi kivyetu, lazima tuishi pamoja katika jamii ya ulimwengu, jamii ya dunia, na ndio sababu tuko na mazungumzo ambayo yanaendelea ili kuweza kupata njia ambapo teknolojia na fedha zinaweza kuwa zikiafikia yale mataifa ambayo yanaendelea kustawi, yale mataifa ambayo yameathiriwa pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi na haijachangia pakubwa. Na ukiangalia convention yenyewe ambayo inaleta mataifa pamoja ili kupata suluhisho kwa mabadiliko ya tabia nchi, inasema kwamba yale mataifa ambayo yako na wajibu mkubwa na uwezo lazima yaweze kuwa yakisaidia yale mataifa ambayo yanaendelea kustawi ili kuweza kupata teknolojia na fedha. Hili halijakuwa likifanyika, na ndio sababu Afrika ni lazima tukuje pamoja, tujue kwamba malengo yetu ni yepi, nani atakuwa partners wetu, tunaweza fanya kazi na nani, ikiwa Uchina tuamue, ikiwa ni Europe tuamue, lakini kwa terms zetu, kwa malengo yetu, lazima kwanza kabisa kabla tuzungumze na wengine tujue kwamba ni nini malengo yetu kama Waafrika.
Salome, nani ataongoza mazungumzo haya? Maanake tulikuwa na Africa Climate Summit Nairobi. Nani ataongoza? Wewe kama Oil Watch ama wewe na washirika wako wengine Kin na Greenpeace?
Mazungumzo ya Afrika lazima yafanyike katika kila ngazi. Tulipokuwa tukianza, tumeona kuna mazungumzo ambayo yanafanyika kule Lamu kwenye ngazi ya community, kwa sababu athari zinaanzia pale chini. So tusiseme tutakuwa na mazungumzo ya civil society na serikali na kampuni peke yetu, tusahau kwamba kuna yule mtu pale chini ambaye anaathirika. Kwa hivyo pendekezo langu ni kwamba lazima tuwe na mazungumzo yakifanyika katika ngazi zote, tukiangalia kila ngazi inaathirika vipi na inapendekeza nini. Hivi kwamba serikali zetu ambazo zinatuwakilisha katika hizo mazungumzo ambazo zinafanyika international level, mara nyingi wakienda kwenye yale mazungumzo wanaangalia zile fedha ambazo wanaambiwa zitakuja, lakini fedha huja haziendi kuaddress masuala ya yule mwananchi wa chini. Lakini kama mazungumzo yataanzia chini yakienda juu, hata tukienda kuketi pale na tuitishe fedha, tunaitisha fedha ambazo zikirudi zina address mahitaji ya pale chini. Kwa sababu tusipofanya hivyo, basi tutarudi tu kwenye ule mviringo ambapo tunadhani tunapiga hatua, lakini hakuna hatua ambazo tunapiga. Na huwa tunakosa kupiga hatua kwa sababu ya kutohusisha Watu katika ngazi tofauti tofauti. Kwa hivyo pia katika ngazi ya civil society ni muhimu tuje pamoja tuzungumze kwa sauti moja, kwa sababu utapata wale ambao wanaelekeza masuala ya ukulima na chakula kwa mfano, wao mara kwa mara wanakutana peke yao, wanajadili masuala ya ukulima, lakini hawaangalii haya masuala ya ukulima na masuala ya kawi yanaingiliana vipi. Tukiendelea kuzungumza katika vikundi vyetu, watu wa kawi wanakutana, wanazungumza, wanatoa mapendekezo yao, lakini hawaangalii watu wa afya ambao pia wanaathirika na masuala ya tabia nchi wako wapi katika hii meza. So tuache yale mazungumzo yetu peke yetu na tunadhani tunapiga hatua, kwa sababu tukienda hivyo, hata tunapokutana na serikali, labda watu wa ukulima watakutana na minister wa agriculture, alafu wao wanatengeneza mikataba yao, lakini hawaangalii katika serikali hili swala moja ambalo limeibuka katika ukulima lina uwezekano limeshikana na swala lingine la afya, la elimu. Kwa mfano tukisema tunataka kutengeneza teknolojia na hamna watu wa elimu, mnataka kutengeneza teknolojia ya kawi na walimu wana research hawako pale mezani, mnazungumza nini? So nafikiri tuletane pamoja, wale wana utaalamu wawe ni watu wa mbele wa kuelezea serikali wanapokosea, pia wakubali kukosolewa na hasa jamii, kwa sababu kuna mambo ambayo wataalamu wanasema, lakini yule mzee ambaye ameishi miaka 100 amejua kile kimekuwa kikifanya kazi, alafu haumleti mezani. So tuache kuzungumza sisi wenyewe kwa wenyewe, tuzungumze kuanzia ngazi tofauti na tutoke na msimamo mmoja.
Amezungumzia ngazi. Uko katika moja ya zile vitengo ambavyo vina ngazi muhimu, ngazi ya vijana. Vijana wanazungumzishwa vipi ama tunazungumza vipi baina ya sisi wenyewe vijana? Kaluki.
Wow. Ni swali kubwa sana, sidhani kama utalimaliza kwa kikao hiki, lakini nafikiri kuna tu mengi ambayo vijana wanahusishwa na vijana wanafanya katika taifa hili, katika region ya Afrika. Kwanza tumeona uanzishaji wa mashirika, kampuni na pia ukulima mambo sasa ya teknolojia. Na nafikiri hiyo ni sehemu kubwa sana ambayo vijana wanasaidia continent yetu na nchi yetu. Kama tunaweza tukazungumza na kuwekeza katika investments, tuwape pesa, tuwape mbinu za kuingiza teknolojia katika kilimo, biashara, katika ukuzaji wa maji, maji safi, katika hata kufanya zile early warning systems. Hayo ni mazungumzo. Tumeona vijana wanatengeneza mpaka zile applications, zitaweza kutusaidia kama ni kwa ukulima wako, midudu inaingia, waweza ukajua na ujikinge na namna hii. Na most of the times tunapata saizi hizi alternatives vijana wanapeana actually hazitumii zile synthetic chemical fertilizers or pesticides, zinatumia unajua organic pesticides na mali asili and all that.
Kilimo asili, kilimo asili.
Hiyo ni moja. Ya pili, nafikiri katika maongezi ya hizi conferences tumeona mitindo ambayo viongozi na pia CSOs, wacha tuseme kwa sababu mimi natoka katika CSOs, tunatumia vijana kuweka pale kama kutikile box. Hivyo ningewahimiza viongozi wetu, wanaharakati na pia makundi, mashirika ya kijamii, tukihusisha vijana, tusilete kama tu kutiki ile box ati tumeleta kijana hivyo basi, hapana. Mwangalie kijana kama akaona ile potential, mlete kijana sababu anaelewa mambo. Nitaleta Amos sababu najua anaelewa mambo ya kawi.
Ndio.
Nisimlete sababu ni kijana tu alafu nataka kijana aongee katika ukumbi wangu, wajua. Hivyo hao maongezi yanapaswa kuwa muhimu sana. La mwisho nafikiri katika zile policy making. So unapata tunaambia vijana uko pale kuonekana sio kusikika. Hivyo kwa viongozi wetu hata katika serikali, hapo ndio umeona kuna shida kubwa. Tunaongea about NDC. Unahusisha vijana aje katika ile NDC? Hivyo ni muhimu katika ile policy making process. Leta vijana pale, wacha waulize maswali sugu, wacha wakuambie mbinu zipi pia wameweza kusaidia jamii zao kukinga dhidi ya madhara ya changamoto za tabia nchi, unajua. So from a policy perspective, technology perspective, participation, wacha tuhusishe vijana bila ile kwa kimombo tunaita tokenism.
Asante sana. Amos, nichukue kauli yako ya mwisho kwa sekunde 30.
Kwamba African lazima iweze kuweka malengo yake kabla ya kuweza kuenda mazungumzo na wa partners, washikadau wengine Na lazima kwamba tujue malengo yetu ni gani, kwa sababu ukiangalia mwenendo ambao umekuwa ukiendelea ulimwenguni ni kwamba kila mahali, kila region iko na malengo yao, na wakati wanapokuja kwa mazungumzo ambayo ni ya Umoja wa Kimataifa, wanakuja wakiwa na kauli moja.
Ndio.
Ni muhimu Afrika ipate kauli moja katika masuala ya maendeleo, katika masuala ya kawi, katika masuala ya kilimo, ili wakati ambapo tunaungana na wengine, tunaungana nao tukijua kwamba mwelekeo wa Kiafrika ndio huu, na tunatafuta wahisani na partners ambao wana align na huo mwelekeo wa Kiafrika.
Asante. Salome, sekunde 30.
Huu ni mwanzo mpya hasa kwetu sisi wa Afrika, lakini ya muhimu ni tujiangalie kwamba tumeleta kila mtu kwenye meza ya mazungumzo, na ninaposema kila mtu, kama vile Kaluma amesema, vijana wawe pale mezani, kina mama wawe pale mezani, wazee wawe pale mezani, lakini la muhimu pia tusisahau zile jamii, indigenous community, kwa sababu tukiacha ile elimu ambayo imekuwa ikifanya kazi miaka hii yote bila kuisikia, basi tutaanguka.
Kwa sekunde 30, Kaloki.
Ushirikiano, ushirikiano, ushirikiano. Tuje pamoja tufanye kazi na tujue tusipopanga Afrika tutapangwa. Hivyo tujiongoze na we have a great future ahead.
Asante. Ushirikishi na ushirikiano ni jambo ambalo limekuwa miongoni mwa wataalamu wangu wa dhuhuri hii wakisisitiza Afrika lazima isimame yenyewe kifua mbele, isisubiri kuongozwa na kuvutwa ama kuvutwa kama kondoo. Lazima ijue yenyewe inataka kwenda wapi, na ikijua hilo basi watakuwa simba ambao wataongoza katika jangwa hili ambalo liko katika dunia hii sasa hivi. Kwa heri, baki na wingi wa heri. Mimi naitwa Yeri.